Habari za asubuhi. Habarini za asubuhi wadau wa michezo. Nitafanya wasilisho fupi lenye malengo mawili. Lengo la kwanza ni kueleza kuhusu kituo cha uwekezaji na ni kwa namna gani kinaweza kikawa kwa msaada kwako mdau ambaye upo kwenye sekta ya michezo au unataka kuwekeza kwenye sekta ya michezo. Na lengo la pili ni kutoa elimu kwa wewe mdau wa michezo au mwekezaji kwenye sekta ya michezo au unayehusika kwa upana wake na maandalizi ya CHAN mwaka 2024 au AFCON 2027, namna ambavyo unaweza ukapata vivutio au usaidizi unaoweza kufanya uwekezaji wako ukawa mwepesi. Kituo cha uwekezaji kina lengo la kuwasaidia Watanzania wawekezaji wa nje pamoja na wa ndani kuweza kuwekeza kwa urahisi zaidi. Na serikali imeweka utaratibu wa kwamba yeyote atakayetaka kuwekeza kuna aina fulani ya usaidizi ambao anaweza akaupata au unafuu anaweza kuupata kupitia usaidizi wa serikali. Na sheria ya uwekezaji ilikuwa ya mwaka 97, lakini mwaka 2022 Mheshimiwa Rais aliboresha sheria ile na kuongeza nafuu nyingi zaidi na zaidi ambazo nitazungumza katika wasilisho langu. Lakini jambo la kwanza na la muhimu zaidi kuliko vyote ni kwamba kupitia TIC tunacho kituo cha pamoja cha kuwasaidia wawekezaji wote. Na hili naomba nieleweke, ninaposema mwekezaji simaanishi wa nje peke yake, ila ninamaanisha wa ndani pia. Kituo cha uwekezaji kina dirisha la pamoja au tunaita One Stop Facilitation Center ambayo inakutanisha taasisi 16 za serikali. Na taasisi hizi tumeziweka hapa, ukiacha sisi TIC wenyewe, tunao wenzetu wa idara ya uhamiaji, tunao wenzetu wa TRA, NIDA, NEMC, OSHA, TMDA, TANESCO, TBS, Wizara ya Ardhi, BRELA pamoja na Wizara ya Kazi. Lakini siku za karibuni tumeongeza Tume ya Madini, lakini pia tumeongeza mwakilishi kutoka Wizara ya Kilimo. Maana yake ni kwamba wewe leo ukitaka kuwekeza kwenye eneo lolote, unaweza ukaja katika kituo cha uwekezaji katika ofisi zetu au ofisi zetu za kanda na ukapata huduma kutoka kwenye taasisi hizi zote. Huna haja ya kwenda kwenye taasisi 2, 3, 4 kwenda kufuata kitu ambacho unaweza kukipata katika sehemu moja. Lakini tumeona wageni wengi ndio wanaotumia kituo hiki zaidi ya Watanzania. Tanzania atatoka hapa atakwenda TRA, atatoka TRA atakwenda TBS na kwingineko, wakati anaweza akapata huduma zote hizi kupitia kituo cha pamoja chini ya kituo cha uwekezaji. Tunazo huduma mpaka za kuprint vitambulisho vya biometric vya NIDA kwa wawekezaji ambao wako registered na kituo cha uwekezaji pale ofisini kwetu. So the service is very easy and very efficient and open to all investors. Nani ni mwekezaji? Mwekezaji ni mtu yeyote ambaye ana mtaji, na mtaji ambao umewekwa kwenye sheria yetu ya uwekezaji kwa Mtanzania ni dola 50,000, kwa mgeni ni dola 500,000. Hapo awali kuwa mwekezaji ilikuwa mtaji au mzunguko wa biashara wa dola 100,000. Lakini kuanzia mwaka 2022 serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ilishusha kile kiwango ili kuhakikisha kwamba mawanda ya manufaa ya uwekezaji yanawafikia Watanzania wengi zaidi. Watanzania ambao wana mitaji ya dola 100,000 kuanzia milioni 250 kwenda juu ni wachache ukilinganisha na wenye mitaji ya dola 50,000. Lakini sheria ile ikaenda mbali zaidi, ikasema Mtanzania yeyote mwenye mali anaweza pia kutambulika kama mwekezaji. Una kiwanja, una malori, una assets, una mazao ghalani ambayo yanafikia thamani hiyo, unatambulika kama mwekezaji na unaweza ukasajiliwa katika kituo cha uwekezaji. Kuna dhana kwamba wageni wanathaminiwa zaidi kuliko Watanzania. Kwa takwimu hii hapa au kwa namba hiyo, Mtanzania yeye ni rahisi mara 10 zaidi kupata unafuu wa kuwekeza ukilinganisha na mgeni. Mgeni yeyote ambaye anaweza akapata huduma ambayo wewe utaipata kwa mtaji wa dola 50,000, lazima yeye awe na mtaji usiopungua dola 500,000. Na kwa wageni hatuwapi hiyo option ya kuwa na assets na mengineyo. Wageni tunawapa option mbili, lazima tuone bank statement ambayo ina fedha husika au bill of lading kwamba analeta mashine ambayo ina thamani ya kufikia dola 500,000.
Lakini pia tunao wawekezaji wa kimkakati na kimkakati maalum ambao wanapata vivutio vikubwa zaidi ikiwa atawekeza kuanzia dola milioni 20 kwa Mtanzania na dola milioni 50 kwa mgeni. Tunakupa nini unaposajiliwa katika kituo cha uwekezaji? Moja, unapata exemptions kwenye capital goods, kwenye bidhaa zako za mtaji. Unataka kuanzisha kiwanda, unataka kuanzisha hoteli, zile bidhaa ambazo kwako ni bidhaa za mtaji za msingi, mashine na vitu vingine, unapata exemption ya import duty kwa 100%. Kama mashine zako zinazidi dola 24,000, unaweza ukapata VAT deferment peke yake. VAT utailipa ndani ya miaka 10, huna haja ya kuilipa pale unapofanya importation kwa mara ya kwanza. Lakini pia raw materials zako zote ambazo utazitumia kama ni kwenye kiwanda, kwenye uwekezaji wako, unapata pia exemption kwa 100%. Lakini katika kitu cha msingi kuliko vyote ni hii item ya pili tunaita deemed capital goods. Serikali mwaka 2022 Mheshimiwa Rais ali-identify kila sekta ni bidhaa gani ambazo ni za msingi zaidi kuwepo kabla ya ile biashara kuanza. Mfano, ukiweka exemptions kwenye mashine, mtu anayefungua hoteli might not need a machine. Yeye anahitaji meza, anahitaji viti, anahitaji podium ili biashara yake iweze kuanza. Kwa hiyo zimetengenezwa list ya capital goods ambazo zinaendana na kila sekta, na ni orodha ndefu kidogo. Kwa wasilisho langu la pili nitajaribu kuwapitisha kwenye hizo items ni zipi. Unapokuwa TIC registered, unapata exemption ya 75% kwenye hizo items ambazo tunaziita deemed capital goods. Mtu ambaye ni transporter, capital goods zake ni kichwa cha lori, anapata 75% exemption ya import duty. Mtu ambaye yuko kwenye hoteli, tunategemea viti, meza, vitanda, taa na vitu vingine ambavyo vinamsaidia kufanya finishing yake, na yeye aweze kupata exemption ya 75%. The list is so long, is so extensive to an extent kwamba badala ya kukuambia vitu ambavyo vinaruhusiwa, imetengenezwa list ya kukuambia vitu ambavyo haviruhusiwi. Kwa vingine vyote ambavyo viko kwenye orodha unaweza ukapata exemption ya 75% unapoagiza bidhaa zako. Kwa ni usaidizi mkubwa sana ambao unaweza ukamsaidia mtu yeyote ambaye anataka kufanya uwekezaji, whether ni hoteli, whether ni uwanja wa michezo, na nitaenda kwenye details baadaye kwenye viwanda na mingine. Ni muhimu mkafahamu kwa upana wake, sio tu kwenye michezo, kwa sababu nyinyi kama wafanyabiashara na wawekezaji mnazo interest kwenye sekta nyingi zaidi. Kwa hiyo tutafika pia kwenye eneo hilo. Hawa ni wawekezaji wa kimkakati ambao wanafanya uwekezaji mkubwa wa zaidi ya dola milioni 50, kwamba wanaweza wakapata vitu vingine vya ziada, na kwa wageni tunategemea kwamba wanaweza kupata wawekezaji wanaotoka nje mara nyingi wanauliza naweza kuleta afisa ambaye anaweza akasimamia biashara zangu. Mwekezaji yoyote mgeni anapata kota ya watu 10. Akitaka kuongeza kuajiri mtu wa 11, ratio yake inakwenda na Watanzania 10 ndio anaweza akaongeza mgeni mfanyakazi mmoja, lakini pia uwezo wa ku repatriate fedha zake nje na kupeleka faida ambako makao makuu yake hapo. Haya ni maeneo ambayo tunayaona kwamba yanaweza yakaja na opportunities za AFCON, sio tu kwenye michezo lakini pia kwenye utalii pamoja na sports. Sasa katika maeneo ambayo utapata exemptions kama nilivyozungumza, moja ni kwenye artificial grasses. Kwa mtu yeyote anataka kufanya investment kwenye artificial grass ajue kwamba kupitia TIC atapata exemption kwenye artificial grass, kwenye steel structure, viti, utility vehicle, gas equipments pamoja na items nyingine ambazo tutazungumza kwenye presentation inayofuata. Mwaka jana tulifanya kongamano kwa kushirikiana na Baraza la Michezo pamoja na wadau wa AFCON, na nilisema jambo moja na nitalirudia tena hapa. Sitakaa nielewe kwa nini timu ambayo iko kwenye ligi kuu haina uwanja wa kisasa kwa incentives ambazo zinatolewa na TIC. Unaweza ukapata incentives kwenye steel structure. Tunafahamu kabisa viwanja vya michezo kwa sehemu kubwa ni mapaa, concrete, viti pamoja na pitch. Na katika hizo items nne, items tatu unapata exemption zake either kwa 75% ya import duty au kwa 100% depending on which sector you're working on. Kwa hiyo you should be aware kwamba hizi incentives zipo, wanazitumia sana watu wanaojenga mahoteli. Mnapoona mahoteli makubwa yamejenga viwanja vya michezo, yamejenga golf course and so forth, all that is part ya exemptions wanazopata kwenye TIC, lakini timu zetu za michezo they don't invest as much as on those areas. Now, kwenye hoteli, mtu yeyote anayefanya biashara ya hoteli, items zote unazozihitaji ndani, washing machine, vitu vya jikoni, vitu vya kupikia, friji, air condition, Mpaka vijiko na visu unaweza kupata exemption kwa 100%. Only under one condition, uzi-engrave jina la hoteli yako. Ukiweza kufanya hivyo, you get exemption 100%. So all you need to do is to do your structure. Kama utataka kuimport vitu kutoka nje, exemptions hizo utazipata. Mpaka mashuka, mpaka gym equipments and so forth. You can get them into the country tax free. In fact, the exemption goes even beyond that. Kuna kitu watu wanaoagiza vitu kutoka nje wanakifahamu kinaitwa PVOC, Certificate of Conformity, ambayo lazima uwe nayo kabla hujaagiza vitu kuingia nchini. Kwa mtu ambaye yuko TIC registered, hiyo inspection ya TBS itafanyikia baada ya vifaa vyako kufika kwenye eneo lako la hoteli. Hutalazimika kuwa na ile certificate kwenye nchi ambayo unatoka. Wenzetu